Watu wanaweza kusababisha moto, watu wanaweza kusababisha maiti zikainuke, watu wanaweza kusababisha vipofu wakasikia na kuona, viziwi. Wewe unaketi juu ya sifa na unakuja umepanda sifa. Bwana, achilia neema. Tunahitaji tukuone kwenye makusanyiko makubwa. Mtu mmoja akisema wewe ni Bwana, ijulikane kweli wewe ni Bwana. Achilia mafuta juu ya mtu ambaye akisimama giza likimbie, ambaye akisimama viziwi wasikie kwamba kuna sauti likapashe. It is not by power, it is not by might. Here you says Jesus, it is because of your spirits. Let your spirits come upon us in a special way. In special way. Baba, mahali pengine hatutahitaji kuhubiri, tutakuimbia nyimbo. Watu wanyanyue magongo wakibeba wheelchairs. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza, unaweza. Inua mtu kama Musa alivyosema, Bwana naweke mtu, weka mtu ambaye utakuwa umewekeza ndani yake kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya wengine. Akisimama upepo uvume, upepo uvume, mifupa ianze kusogelea. Every dry bones. Na wewe unachaguaga vitu vinyonge ili uviaibishe vyenye nguvu. Fanya tena Bwana, tunahitaji wana wa Asafu ulitia mafuta enzi za Daudi. Wana wa Asafu, hiyo neema tunaitaka kwa kanisa. Watu watakaotajwa kama wana wa Asafu au yule mtunzi wa Zaburi, mfalme wa Israeli, mwimbaji. Haya mafuta tunahitaji watu watakaosimama kuimba mpaka pepo zikimbie kama siku za Sauli. Daudi alivyopiga kinanda, roho mbaya ikamwacha Sauli. Tunahitaji hiyo neema imwagike, maana siku zingine tutakusanyika kukuimbia tu. Wawepo watu wenye akili uliowapa roho ya akili, ufahamu, maarifa, Ponya, ukiokoa, ukisamehe dhambi, watu hawa wakisimama. Tunaomba upako wako, tunaomba nguvu. Kadri tunavyokuwa, tunahitaji ongezeko fulani, sio kadri tunavyokuwa tunapungua, bali tuongezeke. Wekea mtu hapa Yesu, wekea mtu. Tunataka kizazi kinachokuja kiambiwe uliyoyatenda katika kizazi chetu, sio kwa nguvu zetu. Tunataka hao watoto waone, ili waje wawaambie watoto wao unaishi, hata kwa sifa unatendaga mambo mazito. Hivi vitu sio vya kusomea Bwana, tunakuhitaji wewe tu. Roho yako igawanye kwa watu wako, jipatie watunzi wa nyimbo watakao kuinua Yesu. Tia mafuta, mafuta, mafuta. Yesu akuwekee kitu, kila uzito utaondoka. Yesu, usikie maombi yangu, ukainue watu 70 ukiwapa roho ya ufahamu, roho ya maarifa katika kukuinua, katika kukutumikia, roho ya ufunuo, watu wasiozimia, watu wasio na makuu, watu wasio na majivuno, watu wasio na malingo, uijuae mioyo ya watu wote. Tenda Bwana leo, tenda Bwana sasa, tenda tena. Wewe tu Bwana, fanya mambo kwa jina la Yesu. Pokea kitu, pokea kitu. Bwana akutembelee hapa, aweke kitu kitakachobadilisha hali yako kabisa. Bwana aweke kitu kitakachobadilisha utumishi wako. Yesu, mwambie siwezi peke yangu, mwambie siwezi peke yangu, mwambie peke yangu siwezi, mwambie peke yangu siwezi. Ukaanze kuona mabadiliko kuanzia leo, kama mjamzito, kitu fulani kizaliwe ndani yako. Hata ukiwa unatembea uanze kusikia mashairi, uanze hata ukisikia ndege wanalia, wewe unasikia wimbo fulani wa kumpa Bwana sifa.
Hiyo neema. Siku zingine hauhitaji kuomba, na kwenye mikutano yako siku nyingi, sio kila siku utahubiri, utawaambia watu, "Hey, tukamsifu aliyeko hapa," kisha yeye atatenda mapenzi yake, maana amesema jina lake likitukuzwa ufalme unashuka. Ufalme unaposhuka kuna mapenzi yanatimizwa, na leo inatendeka. Yuko hapa, aweke kitu. Wale mliofungwa sauti, sauti yako ifunguliwe. Bwana aweke kitu kinywani mwako, aweke kitu kinywani mwako. Yes. Nani anayejua kesho yako? Bwana aweke kitu kinywani mwako, aweke wimbo. Mwingine akasema umeweka wimbo kinywani mwangu. Pokea kitu cha kiungu katikati ya wenzako, kama alivyochaguliwa Yehu katikati ya mashujaa, akatolewa akatiwa mafuta. Kibali kinafuata. Touch. Hey! Hey! Wengine maarifa ya kucheza, pokea kitu. Sauti ya mtu inafunguliwa. Bwana anaweka sauti yake ndani ya mtu. Nasikia Bwana anafanya kitu sahihi kwenye ulimi wako, ulimi wako, ulimi wako, kinywa chako, kila jiwe liondoke kwenye kinywa. Liko shakabaya. Bwana afanye kitu, kila uzito kwenye akili yako usafishwe, chemichemi zizibuliwe. Touch.